Kinyago Tabata na nguo sare kwa sababu ya burudani. Yaani ni burudani. Hii hapa hii. Ona hii suruali. Suruali niliagiza mbali sana hii hapa. Hii ilikuwa kwa niaba ya kubadilisha. Hii hapa hii. Unaona hii? Hii tunabadilishaga yani kila goli linapopatikana. Hii hapa. Kwa hiyo nishabadilisha zote hizi. Suruali kabisa. Watu wanasema kiroba, nashindwa kuwashangaa. Kiroba gani kinavaliwa?
Nguo yako nani kakudesignia?
Na fundi mmoja yuko mbali, yuko Uingereza, huwa ananitumia. Huyo fundi ni hatari sana. Simuona hii hapa. Kwa hiyo goli la kwanza nilikuwa na sare ya peke yake, nikabadilisha goli la pili na goli la tatu nikabadilisha. Hadi jezi zipo. Mimi na utajiri wa jezi.
Alikuwa anavaa suruali na jezi yake.
Nilikuwa nabadilisha suruali na jezi yake na kila nilikuwa nabadilisha, yani nabadilisha. Simuona mambo haya. Sio kwamba nimekuja kizembe au kwamba na nguo ambazo naogopa nikifungwa nitavaa nguo ambazo sio za Simba, hapana. Najiamini Kinyago Tabata, na leo mechi ya leo nilikuwa na mahaba sana, nilikuwa naamini kabisa tunashinda goli tatu. Nilikuwa nasema kabisa goli tatu kutokana na upambanaji. Mgunda kocha.
Mgunda kocha
Mgunda kocha apewe maua yake Mgunda.
apewe maua yake. Nguo zako zilikuwa zinamaanisha kitu gani?
Apewe maua yake. Mimi nilikuwa na mipango yangu kwamba kila game, kila goli moja nitakuwa natoa na kubadilisha sare nyingine kwa mahaba, sababu Simba ndo mimi, Simba ndo burudani yangu. Kwa mara ya kwanza leo sitalala, siku ya leo sitalala kabisa.
Hautalala. Kisa nini?
Burudani yani kisa nimeshinda, timu yangu imefanya vizuri, Mgunda akafanya kazi safi kabisa, yani wachezaji wamenifurahisha. Leo sitalala. Kwa hapa katikati kupata goli tatu mimi ilikuwa changamoto. Goli moja mimi kwangu shida. Kila siku mimi maumivu, maumivu, nimelia maumivu hadi nimechoka. Leo nimejipanga, leo nijipanga, akasema kinyago leo lazima kinipeleke mjini, kinyago hiki hapa. Na kesi hiki hapa. Hiki kinyago acha kiheshimiwe. Goli tatu muhimu, kamba tatu. Azam amekula chuma tatu, amelala. Nafasi ya pili nilikuwa naitaka. Matunda haya yameanza leo. Nafasi ya pili kama kawaida naitaka. Goli tatu, point tatu muhimu.
Nafasi ya pili mnaitaka, kwani kitu gani kinawafanya mpaka sisi nyie mashabiki wa Simba msiitake nafasi ya tatu kwenda kushiriki shirikisho ili tuwaone kama na nyie mtaweza kukifanya kama walichofanya wapinzani wenu kufika fainali shirikisho?
Inatakiwa kwanza, inatakiwa tufike hatua mpira uheshimishwe, uheshimiwe. Simba Sports iheshimiwe. Simba kwenye ligi yetu hii, Simba ni kubwa sana. Naweza kusema kubwa kuliko Yanga kutokana na mafanikio. Yanga kubwa kutokana na imeanza kuzaliwa. Simba imefuata kuzaliwa, lakini kwenye mafanikio Simba kaizidi Yanga. Simba tumeenda robo finali mara 5 mfululizo. Yanga kena mara moja. Hapa hapa akataka kudondokea, akataka kuingia nusu finali lakini hajaingia.
Ila walidhulumiwa goli lao, ndio maana kitawafanya wasiende nusu fainali.
Umeshaona? Wangeenda ingekuwa goli halali lingeenda, kwa sababu tumeshaona magoli mengi hata huko Ulaya, sio wao tu. Kwa hiyo wao wenyewe wameshazoea kuwalalia wengi sana kwenye ligi yetu. Wengi sana wanawalalia, wanabebwa, wanabebwa. Kwa hiyo vitu hivi hata kama wameshazoea kufanya dhuluma na wao wamefanyiwa. Kwa hiyo kila kisasi lazima kilipwe.
Kuja kwa kocha Mgunda ashukuliwe Benchika baada ya mke kuumwa.
Kwanza mko yake wa kuumwa. Hilo mimi napinga.
Amefanyaje?
Yaani yule aliona kabisa kutokana na yeye anavyotoa maelekezo kwenye Simba, wachezaji hawafuati maelekezo, akaamua atafute njia ya kusingizia familia yake labda kuumwa na nini, lakini yule ameona asije akachafuliwa CV, sababu kila wachezaji alikuwa anawafundisha wachezaji walikuwa hawamuelewi. Mimi nadhani kwenye kikosi cha Simba wengi wa Tanzania na lugha yake wengi hawaelewi. Yaani anaweza kana akaelekeza hicho watu wasielewe, akaisha kuelekeza kwa ishara, kumbe watu hawajaelewa bado. Mwisho wa siku akaamua kucharanga, ashaondoka zake, yote kwa yote ameenda. Sisi tuko na Juma Mgunda saizi tunatamba. Mimi saizi nakuelekea.
Kuna shabiki mmoja nilimsikia bwana akisema kikosi cha Simba kilichofikia, akija kocha yoyote hawezi kuitengeneza Simba ikawa bora au ikachukua nafasi ya pili.
Nani kasema hivyo?
Kuna shabiki tu aliniambia, una lipi la kumwambia?
Shabiki mandazi huyo. Kama yani huyo ni shabiki mandazi. Simba kama Simba, kocha Juma Mgunda tunamkubali, tunamwamini, sio jana wala juzi. Juma Mgunda kocha, sababu siku zote Juma Mgunda anakuwa kama jalala. Makocha wote ambao wanafanya makosa wanaondoka, wanaondoka, kocha Mgunda viongozi wanamwachia timu. Kwa hiyo sasa tumefika hatua, tufike hatua tuamini cha kwetu, tukipende cha kwetu. Juma Mgunda ni mshabiki kwanza, mshabiki wa Simba alialia. Hilo la kwanza. La pili, Juma Mgunda ni kocha mkubwa tu mzuri, lakini Watanzania sisi siku zote hatupendi chetu. Mimi Kinyago nilikuwa napenda Juma Mgunda, tufike hatua sasa viongozi wa Simba wamkabidhi timu moja kwa moja hadi aje ashindwe kabisa mwenyewe aseme jamani, kweli kwa hapa nilipofikia inatosha, mimi siwezi kuongoza tena Simba, wachezaji wanielewe. Lakini Juma Mgunda kocha ana mahaba na Simba, kwa nini asipewe timu Simba? Kwa nini asipewe timu? Viongozi wanakwama wapi? Tupende cha kwetu, tumheshimishe, tumpe mshahara mzuri, tumwekee sehemu nzuri akae, kama anakaa huko Chalinze, sio Chanika huko, Wampege akae Masaki kwa viongozi, akae kule, akae enjoy, apewe mshahara mzuri, kila kitu apewe, aombe wachezaji anaotaka kusajiliwa asajiliwe, lakini sio leo kachezesha mechi kama hivi au ligi inaishia mwishoni wanakuja kumletea kocha mwingine. Wafike hatua tumtendee haki. Juma Mgunda anapenda kufundisha Simba, lakini sasa anashindwa cha kusema, atasemaje? Kwa sababu viongozi ndo wanaotoa maamuzi. Kwa hiyo mimi kama Kinyago nilikuwa naomba Juma Mgunda abaki sana Simba, wana Simba tunampenda sana. Juma Mgunda huyu akiendelea kubaki na anavyozidi kufanya vizuri kama hivi, mashabiki hao ambao wanajificha leo, ambao tumewaomba wafike, bado wameogopa kutokana na kuwa na matokeo mawili, kwa maana wanajua kabisa Simba huko itafungwa. Kwa sababu Simba Yanga nani Azam mzuri, Simba lazima atafungwa. Mimi nilikuwa hapana, hamna kazini.
Sio kwamba hapo makazini siku ya leo.
Simba hata ikicheza Jumatatu siku ya kazi, hata ukicheza saa 7 mchana, watu wapo tayari kuomba ruhusa kazini na wanakuja kushangilia Simba wao. Mimi naona kwa sababu ya matokeo ya Simba ambayo walikuwa wanapitia hapo katikati, ndio maana mashabiki wengi wameshindwa kuja. Lakini kama Kinyago nilikuwa niliomba wiki zote hizi kwamba jamani mashabiki, twendeni kwenye hii mechi, ni muhimu kuliko mechi zote zilizokuwa natoka. Nafasi ya tatu sio nzuri kwetu. Kwa hiyo twende tukapambane leo, tukasupport timu yetu. Wachezaji wengi wako majeruhi, wanaumwa. Kwa hiyo hawa watakao kuwepo. Kocha Mgunda anawaamini, kwa hiyo na sisi tukawaamini, tukawape nafasi, tukawashangilie, wafanye vizuri. Haya leo bado watu wameshindwa kuja, wameogopa, wengine wamekuja na jezi mbili mbili ya Simba na ya kawaida kwamba wakifungwa wabadilishe. Sio mpira huu. Kwenye makosa tunapofungwa tukubali kama jamani tumepoteana, tuweze kujifunza kesho na kesho kutwa tuende kusupport timu yetu. Ulaya tunaona wenzetu wanakufa goli 4-5 lakini bado wanasupport timu yao. Tufike hatua tuipende timu ya Simba, tuishangilie timu yetu, tuisupport timu yetu. Naipenda sana Simba Sports.
Kupitia mtandao wa Instagram kuna shabiki mmoja wa Simba alisema kwamba katika mechi ya leo Inonga asichezeshwe. Je, unahisi kwa nini alisema kitu hicho?
Kwamba Inonga awekwe.
Yaani asicheze kabisa mechi ya leo kwa sababu tumeona mechi mbili za nyuma alikuwa majeruhi. Kwa hiyo akaomba leo mechi ya leo Inonga Mgunda asimchezeshe.
Huyo ni shabiki tu. Shabiki kama shabiki anaweza akaongea chochote kile, lakini viongozi ndio wana kazi kubwa kulipokea au kuliacha. Mimi Inonga pia nilipenda leo acheze kwa sababu tetesi ni nyingi ambazo anatakiwa kuondoka, lakini mimi sina hakika. Mimi nasikia tu kama tetesi kama tetesi. Kwenye misimu kama hivi lala salama unakuwa kuna tetesi nyingi sana. Kwa hiyo yote kwa yote hajacheza, lakini walioaminiwa wamecheza. Lakini naomba tu dua wapone, ambao hawajapona warudi kwenye kikosi, na Inonga mwenyewe ikiwezekana akipona arudi amalizie mechi zake, kama kweli kauzwa, safari njema aende.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Nawapenda sana, naomba wasikate tamaa. Simba ni yetu, Simba ni Watanzania wote. Popote Simba ilipo, ambao wanaweza kufika wafike, ambao watashindwa kwa kutokana na dharura za hapa na pale washindwe tu, lakini wafanye shughuli zao, lakini wafike Simba ilipo, waisupport Simba yao.
Mpaka sasa tulipofikia sasa ni kipindi chenu cha furaha. Je, unahisi tatizo lilikuwa wapi? Tatizo lilikuwa kwa kocha au tatizo lilikuwa la viongozi?
Tatizo lilikuwa kwa wachezaji. Tatizo lilikuwa kwa wachezaji. Mimi ninavyoona wachezaji wa Kitanzania wengi walikuwa hawamuelewi Benchika kutokana na lugha yake. Kwa hiyo naona nalipata hilo, lakini nadhani ni lugha pia alikuwa anazungumza, walikuwa wengi hawamuelewi.
Yaani lugha alikuwa anazungumza au lugha gani?
Lakini sasa hizi Mgunda huyu hapa anaongea Kiswahili safi kabisa, Kiingereza anaongea safi kabisa, wengi wanaelewana. Kwa hiyo akisema hiki watu wanafuata. Safi kabisa. Tumepata point 3 muhimu ambazo zimetoa Tabata huko zimetuleta hapa, tumechukua point 3 hadi sasa tuna enjoy. Na kuelekea huku mimi hadi ligi hii inaisha, mwili huu nitakuwa kama Mgunda. Unaona mwili huu mdogo?
Kuwa kama Mgunda.
Nitakuwa natembea hivi kama Juma Mgunda. Yaani nitakuwa kama Mgunda kutokana na Simba yangu. Mimi hakuna kitu ninachokipenda kama Simba. Napenda burudani Simba. Yaani napenda burudani kweli kweli. Naipenda sana Simba.
Siku ya leo man of the match kwa upande wako alikuwa ni nani?
Kocha.
Kocha Mgunda.
Kocha Mgunda. Hakuna mwingine.
Shukran sana.
Asante sana. Kocha na golikipa.